Meli hiyo itazama na kutoweka. Huo ni ushauri mzuri, sivyo? Wakristo wanaoishi duniani, naam, ndivyo tunavyofanya. Lakini kama dunia itaingia ndani ya kanisa au ndani ya muumini, basi tutazama. Ushuhuda wetu utatoweka machoni pa watu. Sasa Mtume Paulo ameanza kuandika barua kwa kanisa ambalo kwa kusema ukweli linazama. Maji mengi yanaingia kwenye mashua hii. Kuna sababu zake. Tutagundua pamoja katika safari yetu ya hekima kupitia 1 Wakorintho ni nini kilisababisha hayo. Hata hivyo, hebu nikupatie sababu kuu. Hii ndiyo sababu dunia imeanza kuathiri kanisa hili la Korintho na pia kanisa la leo, badala ya kanisa kuathiri dunia. Wapendwa, shetani hawezi kila mara kujaribu kushambulia kanisa au kuligawanya. Wakati mwingine yeye hujiunga tu na kanisa, halafu anajaribu kulishawishi kwa hekima ya kidunia. Kile ambacho Paulo atafanya hapa ni kulinganisha hekima ya dunia na hekima ya Mungu na kuwaonyesha tofauti ili awaonye. Anaandika hapa katika mstari wa 18, neno la msalaba ni upuzi kwa wale wanaopotea, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Anachosema ni kwamba Injili inahusu kabisa nguvu ya wokovu ya Mungu tunapokubali ukweli kwamba Yesu Kristo alikufa mahali petu kwa ajili ya dhambi zetu na kwamba kupitia kwake tunaweza kupata uzima wa milele, na hivyo tunadhamini msalaba wa Kristo leo. Sasa katika siku za Paulo, raia wa Kirumi hawakutaka hata kuzungumzia kusulubiwa. Kwa kweli ilikuwa ni kinyume cha sheria kumuua raia wa Kirumi kwa kumsulubisha, na hiyo haikuwa tu njia mbaya zaidi ya kufa, bali pia ilikuwa njia ya aibu sana ya kufa. Ni wahalifu wa hali ya chini kabisa tu ndio wangesulubiwa. Wewe usingethubutu hata kuzungumzia kusulubiwa mezani wakati wa chakula enzi hizo. Sasa hiyo ingekuwa kama vile kuzungumzia kiti cha umeme siku hizi. Kwa hiyo ujumbe kwamba mtu aliyesulubiwa ana uwezo wa kuwaokoa wenye dhambi, hilo lingekuwa jambo lisilowazika kabisa. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 23 kwamba kumhubiri Kristo aliyesulubiwa ilikuwa kikwazo kwa Wayahudi na upuzi kwa watu wa mataifa. Sasa Wayahudi hawakuweza hata kufikiria kwamba Masia wao angekufa, na hasa kwa njia hii, na watu wa mataifa walidharau kabisa wazo kwamba mtu yeyote angeweza kumfuata mtu aliyesulubiwa. Mwokozi anayekufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, hilo halitampendeza mtu yeyote anayejivunia au anayejali sifa yake. Karne nyingi zilizopita, mchungaji wa Kisikoti Robert Murray M'Cheyne alimpa mwanamke mmoja kijitabu cha Injili, na mwanamke huyo alikasirika sana, akamwambia, basi lazima hunijui mimi ni nani. Naye akamjibu, mama, kuna siku ya hukumu inakuja, na siku hiyo haitajalisha wewe ni nani. Jambo pekee litakalojalisha ni kama unamilikiwa na Yesu Kristo. Sasa Paulo anatoa changamoto hapa katika mstari wa 20. Yuko wapi mwenye hekima? Yuko wapi mwandishi, yaani msomi? Yuko wapi mbishi wa nyakati hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya ulimwengu kuwa upumbavu? Kwa maneno mengine, watu wanaodaiwa kuwa wenye hekima duniani leo hawana kitu cha kuridhisha cha kumpa mtu yeyote. Hawawezi kumpa mtu dhamiri safi. Hawawezi kumpa mtu yeyote moyo wa kusamehe. Lakini hapa kuna habari njema. Kwa wale wanaoamini, tunagundua kwamba Yesu, mstari wa 24 unasema, ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa maneno mengine, Yesu ana uwezo wa kukuokoa na kukusamehe na kisha kukuachia hekima. Na kwa njia, unaweza kuzungushia neno hili hekima duara kama una Biblia yako wazi sasa hivi. Neno hekima litaonekana tena na tena hapa.
Tazama, Paulo anawakumbusha kanisa hili dogo kule Korintho kwamba hawatamfaidi mtu yeyote wakitegemea hekima yao wenyewe au uwezo wao wenyewe. Anaandika kwa uwazi kabisa hapa kwenye mstari wa 26, fikirini mwito wenu ndugu. Wengi wenu hamkuwa wenye hekima kwa viwango vya dunia. Kwa maneno mengine, wengi wenu hamkuhitimu vyuo vikuu na heshima za kitaaluma. Paulo anaendelea kuandika, wengi hawakuwa wenye nguvu, hawakuwa wa kuzaliwa kifalme. Lakini Mungu alichagua kile kinachoonekana upuzi, kinachodharauliwa duniani ili awaibishe wenye hekima. Mungu alichagua kile dhaifu duniani ili awaibishe wenye nguvu. Mungu alichagua kile cha chini na kudharauliwa. Neno hili la chini linaweza kutafsiriwa kama msingi katika tafsiri yako. Ni neno linalomaanisha mtu asiye na familia. Kwa hiyo Mungu anatumia watu wasio na uhusiano wowote wa kifamilia, wasio na, unajua, aina sahihi ya marafiki, lakini anawakaribisha wewe na mimi kujiunga na familia yake na kuwa rafiki yake. Na ngoja nikuambie, hiyo siyo hekima ya dunia. Dunia inadhani mfalme wa kweli atawateua watu wa heshima, atataka kuwa na matajiri barazani mwake, atataka kuwakilishwa na wale walio na uhusiano mkubwa. Na wakati mwingine Mungu anafanya hivyo. Lakini mara nyingi hekima yake inaonekana kupitia watu wa kawaida. Mungu anawatumia kwa nguvu watu wasio na nguvu nyingi. Yeye kwa kawaida huchagua kutumia watu wa kawaida. Mwinjilisti Leonard Ravenhill aliandika miaka mingi iliyopita kuhusu kundi la watalii waliokuwa wakitembelea maeneo maalum barani Ulaya, na siku moja walikuwa wakitembelea kijiji kizuri cha kupendeza, na wakapita karibu na mzee mmoja aliyekuwa ameketi kwenye benchi. Na kwa namna ya dharau kidogo, mmoja wa watalii alimuuliza yule mzee, "Je, kuna watu wakubwa wowote waliozaliwa katika kijiji chenu?" Na yule mzee akajibu, "Hapana, ni watoto wachanga tu." Sasa hebu niwaambie, hii inapaswa kuwa mtazamo wa muumini leo. Tunapaswa kufikiria kanisa kama mkusanyiko wa watu wasiojulikana ambao kwa bahati nzuri wanamhusudu mtu maalum, Mwokozi na Bwana wetu mkuu. Kupitia Kristo peke yake, mstari wa 30 unasema, tunapata haki, utakaso na ukombozi. Sasa hayo yote ni maneno yanayohusiana na wokovu wetu. Mtu pekee aliye mkuu kweli tunayemjua mimi na wewe ni Yesu Kristo, ambaye anaweza kutufanyia haya. Ndiyo maana Paulo anaandika hapa katika mstari wa 31, yule ajisifiaye na ajisifie katika Bwana. Sasa katika aya za mwanzo za sura ya 2 mstari wa 1, Paulo anatumia ukweli huu kwake mwenyewe. Nami nilipokuja kwenu ndugu, sikukuja nikitangaza ushuhuda wa Mungu kwenu kwa maneno ya juu au hekima, kwa maana niliamua kutojua kitu kingine miongoni mwenu isipokuwa Yesu Kristo na yeye aliyesulubiwa. Sasa katika siku hizo walimu na wanafalsafa waliokuwa wakisafiri waliheshimiwa sana huko Ugiriki na katika dola ya Kirumi. Uwezo wao wa usemi, mantiki yao, walikuwa na uwezo wa kuwafanya watu wabaki wameshikwa na maneno yao. Walikuwa ni watu wenye hekima wa siku hizo, akina Socrates na Plato wa dunia hii. Nikuambie, Paulo hajaribu kuwa mmoja wao. Hakusanya wafuasi wake mwenyewe. Alikuja kuhubiri kama inavyosema mstari wa 2, Yesu Kristo na yeye aliyesulubiwa. Na huhitaji kutegemea ufasaha wa maneno au mbinu za ujanja.
Badala yake anaandika hapa kwenye mstari wa 3, nilikuwa pamoja nanyi katika udhaifu na katika hofu na katika kutetemeka sana. Sasa unaweza kufikiri, nani ataamini mtu kama huyo? Lakini watu wengi waliamini, na hiyo ni kwa sababu mahubiri yake hayakuwa onyesho la uwezo wake wa asili. Badala yake anasema hapa kwenye mstari wa 4, mahubiri yake yalikuwa onyesho la Roho na nguvu zake. Kwa nini? Basi Paulo anatuambia hapa kwenye mstari wa 5 kwamba alitaka imani ya Wakorintho. Na kwa njia, imani yako na yangu leo ipumzike, anaandika, si katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hili ni kumbusho zuri kwetu sote leo wapendwa, hasa kwa wale kati yenu mnaoshiriki katika huduma ya kikazi. Huduma yenye nguvu si matokeo ya mjumbe mwenye nguvu. Ni matokeo ya ujumbe wako wenye nguvu. Utaweza kubadilisha maisha ya mtu yeyote kwa maneno yako au hekima yako. Toa tu maneno na hekima ya Kristo na Yesu anafanya mengine. Yeye peke yake anaweza kubadilisha mtu. Yeye pekee ndiye anayeathiri familia, kanisa, jiji. Hata jiji kama jiji la Korintho, hata jiji kama mahali unapoishi na kufanya kazi na kucheza. Na hii inatia moyo jinsi gani! Si lazima tuwe na ufasaha. Si lazima, unajua, kuwa smart, bora, unajua, kupata moja kwa moja kama. Ni sio uwezo wetu ndio wa maana kama vile kupatikana kwetu kwa Kristo. Naam, na tupatikane kwake leo. Na mpaka tutakaposafiri tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.